Hii ndo kazi nzuri kuliko zote duniani. Hakuna kazi nyingine duniani kuishinda hii. Maana kazi hii unamiliki binadamu pamoja na rasilimali zao. Yaani unamiliki mwanadamu pamoja na mali yake alionayo pia unaimiliki. Imagine, kuna kazi nyingine nzuri zaidi ya hii? Siasa. Siasa ndo kazi nzuri kuliko kazi zote unazozijua wewe katika uso wa dunia hii. Kwa sababu huyo binadamu hata awe na kipaji gani, wewe pia utammiliki tu na hicho kipaji chake. Sasa ugumu wa hii kazi ni kuipata. Maana ili uipate kazi hii inajibidi ujidhalilishe sometime au ujishushe katika level ambayo hukuwahi kufikiria unaweza ukaijishusha. Au yani ziko changamoto kubwa sana utakao upitie katika kuipata hii kazi. Donald Trump ameenda kuomba kazi ya kupika chips katika kibanda cha chips kinachoitwa McDonald. McDonald ni kibanda cha chips, ile ni brand, lakini ile ni banda la chips. Lakini kumbuka Donald Trump ni billionaire by nature. Kazaliwa katika familia yenye pesa, kakulia kwenye pesa na anaijua pesa kuliko kitu chochote kile. Lakini kwa sababu anataka kazi nyingine ambayo inaitwa siasa, ili aimiliki pesa na binadamu wenye hizo hizo pesa, kwa inabidi ajishushe katika level ambayo atawaambia Waamerika kwamba mimi na mimi pia ni maskini mwenzenu. Kwa sababu kumbuka, wanaoshikilia kura wengi ni maskini. Kwa hiyo inabidi uige maisha yao ili wakuelewe. Kwa hiyo Trump ameamua kwenda kuomba kazi ya kupika chips McDonald ili kuwaonyesha Waamerika kwamba yeye pia ni mwenzao.
First day at McDonald's, I'm looking for a job. How are you?
Hello, President Trump. I'm Derek Giacomantonio. I'm the owner.
Oh, well, that's a good owner. Must be a wealthy guy, huh? Thank you very much. Well, I'm looking for a job, and I've always wanted to work at McDonald's, but I never did.
Thank you.
I'm running against somebody that said she did, but it turned out to be a totally phony story. So if you don't mind, I want to work the French fry counter.
Absolutely.
Okay, how much are you paying me?
How much are you paying?
Oh,
Yes, you got it. Can I help?
I think that's good. You want to? But I do like the French fries where I'll be working. I listened to Kamala. She said it was so hot. It was so hot. It was such a tough job. But don't you have a man that's been doing it for many years at the French fries, right?
We're gonna learn everything.
We're going to see. I'm going to learn how to do it right now. Thank you.
Yes.
Go. Grab the basket out, gently lower it in, and then we're gonna hit the timer. Now, within a couple seconds, a duty timer is gonna go off. When that duty timer goes off, that basically means that the fries, we need to lift them out of the oil and shake them so that way they don't get stuck together.
Okay. Right.
And then you can go right into here on the left. Yep, slowly, right here, right here.
On this one right here.
Slowly, gently lower it into the oil. Don't want to burn yourself. Yep. Up, down a little bit further. Gotcha. There you go. Shake, and then back into the oil.
I love McDonald's. I love jobs. I like to see good jobs. And I think it's inappropriate when somebody puts down all over the place that she worked at McDonald's. It was a big part of her resume that she worked at McDonald's, how tough a job it was. She specifically worked at the French fry, where they make the French fries, and she talked about the heat. It was so tough. She never worked at McDonald's. McDonald's just confirmed that again, by the way. She never worked at McDonald's. In other words, she's lying Kamala.
Then we're gonna bring that basket far right, all the way over to the right, and hang it right up there. And then we got another pull timer. If we gotta hit that timer, bring that one up. I'm gonna take care of these ones first.
Okay.
Yep, right there, right there, yep.
You want to go there?
Yep.
Okay, where's the little thing?
Medium fry carton right here, sides, and then bottom.
Here? Here?
You step out. Oh,
You never even touch it, huh?
exactly.
I was always wondering, wow, that's pretty good. Just go like that. Watch.
We will give them salt packets.
Watch this sucker. I love salt. Wait a minute, I spilled some. I'm very superstitious. Now it's, oh, that's your customer out there.
Yes.
Wow, that's pretty good. Okay, let's say. This is not a normal situation, is it, huh? How are you? What a good-looking family.
How did you produce those good-looking kids? Give me, oh, they look like the wife. They look like the wife. How are you? Nice to see you. That's great. Thank you, man.
Appreciate all.
Thank you very much. Fantastic. Hello.
Is my new baby boy.
Hi. How are you? Your new baby. How are you?
Yes.
Hi, kids.
Doing great.
How are you?
This is my niece.
So this is compliments of me, okay? Can we go to the Trump store? They have a Trump store. I don't know. People open up Trump stores all over the country, and they're beautiful. It's 2 blocks down, they say. Check it out.
Take a look, sir.
I do it in 2 seconds. They have Trump stores all over the place. I get nothing out of it. You know what I get? The presidency out of it. That's all I get. Anyway, I love these people. They open up the Trump store. They do great. And that makes me feel good. Thank you all. We're going to take a look at the Trump store. So you know about the Trump store down the block? It's nice. Are we going to be able to go there?
It's about 30 minutes down the road. We look at
Well, 30 minutes.
Hao ndio wanasiasa. Na Trump kaja huku kwa sababu alisikia kwamba mpinzani wake mkubwa Kamala Harris, yeye kwa maelezo yake anasema yeye ametoka middle class, kwa hiyo ameshawahi kufanya kazi McDonald. Kwa hiyo Trump baada ya kupata hiyo script imebidi aijibu hiyo script kwa kuja kuomba kazi McDonald kwa masaa kadhaa ili atengeneze script, atengeneze naye igizo lake kwamba na mimi nishawahi kufanya kazi McDonald. Hata hivyo yeye kasema I heard she's worked in McDonald but it was a funny story. Nimesikia kwamba anadai kwamba kashawahi kufanya kazi McDonald lakini anadanganya. Hao ndio wanasiasa. Na siasa ndio kazi nzuri kuliko zote duniani. Maana unamiliki wanadamu pamoja na rasilimali zao pia unazimiliki. Kwa hiyo Trump kaamua kuja kupiga chipsi ili kuwaonyesha Waamerika kwamba ni mwenzao. By the way, McDonald ni kama nembo ya taifa la Marekani. Yaani McDonald ni zaidi ya banda la chips. Yaani ile ni moja ya nembo za Waamerika kwa wao wenyewe wanavyodai, kwa Waamerika wanavyodai wenyewe kwamba yani McDonald ni sehemu ya Waamerika, kwamba wanasema mtu mmoja kati ya wanne lazima anatumia McDonald ndani ya Amerika. So it's very powerful. Ni nembo kubwa sana ndani ya Amerika McDonald. Obama naye kaamua kujifanya ni msanii wa kurap kwa kuiga wimbo wa Eminem wa Lose Yourself, kwa kuiga baadhi ya mistari ile mapama swari. Unaona kuna mstari wa wimbo wa Eminem Obama kauiga. Hiyo yote ni kutafuta kumwombea Kamala Harris kura. Yaani hiyo yote ni kuomba kura, kuomba kazi ya kuwatumikia wananchi kama mwanasiasa, ambayo nishakwambia siasa ndo kazi bora kuliko zote katika uso wa dunia, kwa sababu unawamiliki hao watu na unamiliki nao rasilimali zao pia. So ni lazima, yani lazima uwazunguke, uwaconvince kwamba jamani, mimi ndo mtu sahihi, mnipe hiyo kazi. Ndio maana unamuona Obama anaanza kurap hapa, mapamu asweri, mania wiki, sijui vomit, supagere na nini, kama utakavyomsikia hapa.
I have done a lot of rallies, so I don't usually get nervous. But I was feeling some kind of way following Eminem. I noticed my palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, vomit on my sweater already, mom's spaghetti. I'm nervous, but on the surface I look calm and ready to drop bombs, but I keep on forgetting. Dun, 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 dun. I thought Eminem was going to be performing. I was going to jump out. Love, love me some Eminem.
Hao ndo wanasiasa wanavyotekenya akili yako kupata ile idhini ya wao kukutumikia wewe au kukumiliki wewe. Maana mwanasiasa akishapata cheo katika dunia yetu ya sasa, sio anakutumikia, anakumiliki, anakufanya anavyotaka. Dhimu ya siasa ilikuwa ni kuwatumikia wananchi kama wanavyosema kwenye majukwaa, lakini in reality wanatumiliki. Bibi Kamala Harris naye yeye kalikumbuka kanisa leo. Kanisa ashaachaga kwenda miaka kibao. Waamerika wanadai huyu mama kashaachaga kwenda kanisani miaka kibao. Sasa leo kaamua kurudi kanisani. Hiyo yote ni kutafuta idhini ya kupewa kazi ya kuwatawala wananchi, sio kuwatumikia wananchi, kuwatawala. Wanasiasa wa dunia yetu ya leo hawatutumikii, ila wanatutawala.
In this moment, our country is at a crossroads, and where we go from here is up to us, as Americans and as people of faith.
And now we ask a question. We face this question. What kind of country do we want to live in? A country of chaos, fear, and hate, or a country of freedom, compassion, and justice?
Kwa hiyo Mama Kamala Harris leo kakumbuka kwenda kanisani, na kwa sababu tayari ashawa, kwa sababu this is, hili ni igizo. Kwa sababu gani nasema ni igizo? Manake tayari wenye kanisa washaandaliwa na nini, mambo kibao. Ndio maana umeona Kamala Harris ameenda altareni kabisa kule mbele, ameimbiwa happy birthday to you na nini, lakini huyu mama kwa maelezo ya Amerika kashasahau kwenda kanisani, mlango wa kanisa haujui. Lakini kwa sababu leo hii ana shida ya kura za watu wa kanisani, inabidi aende kanisani. Hao ndio wanasiasa usiowajua. By the way, kwa nini nasema wanasiasa wa dunia yetu ya leo wanatumiliki badala ya kututumikia? Kwa sababu maamuzi wanayoyafanya ni kwa faida ya wachache wa dunia hii na sio kwa faida ya wale wananchi ambao wamewapa idhini ya kwenda kuwatumikia. Nataka ni clarify hii kitu nielewe, kwa sababu political system ya dunia ya leo iko hivi. Tangia dunia ingie kwenye capitalism, kuna mzee mmoja hivi nampenda sana, anaitwa Richard Wolff. Ana msemo wake anasema capitalism is unstable since its birth. Tangia ubepari uingie duniani haujawahi kuwa stable, kwa sababu capitalist siku zote wako vitani, wanashindana. So wakati capitalist wako vitani wanashindana, the capitalist club wana control politicians. So manake nini? The decision which are being made by the politicians for the benefit of the capitalist. Sijui nadhani umenielewa hapo. Yaani manake kwa sababu dunia ya leo imekuwa ya kishetani sana katika kugombea riziki. Kwa unakuta wanasiasa wanafanya maamuzi sio kwa faida ya wananchi wao, no, kwa faida ya wale capitalist, wale mabepari. Ndio maana nasema dunia ya leo wanasiasa hawatutumikii sisi, wanatumikia capitalist. I want you to know how this planet is being run, my best friend. Ndio kitu napendaga, ndio maana ndio lengo la hii channel, mjue dunia inavyoendeshwa. Usiwe msomi, elimika, ujue ukweli ili usiendeshwe endeshwe. Ubepari maana yake riziki ni ya kugombea. Dunia ni ya kishetani sana. Riziki sio ya kugombania. Riziki ipo, Mungu ameiumba, ipo kwa watu wote, hata wangefufuka waliokufa. Riziki ya duniani nyingi mno. Imagine 80% ya bahari haijaguswa according to the research done. Ni riziki ngapi? Ni riziki kubwa kiasi gani iko huko baharini? Naongea vitu vingine kama irrelevant, lakini nataka nikwambie wanasiasa ni watu mabaya sana. Wanakuja katika ngozi ya kondoo kwamba wanataka wakutumikie, kumbe they are lion, ni msimba, wanataka wakutafune. Ukishawapa tu idhini, wanakukula mchana kweupe.